Akae na timu yenu ya kampuni hii, mujipange namna ya kumaliza kazi tarehe 18. Msipomaliza tarehe 18 hapa, nadhani kazi hii itakuwa ndio kazi yenu ya mwisho ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Bandari hii wananchi wa hapa Shumba na maeneo mengine wanaisubiri kwa hamu kubwa sana bandari hii. Eneo hili lina matumizi makubwa sana ya bandari, ndio maana rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi akaona kuna haja ya wana Shumba kuweka bandari hapa. Hii haikuwekwa kwa mapambo wala haikuwekwa kwa mbwembwe. Hii imewekwa kwa sababu kuna mahitaji. Mombasa ni karibu sana hapa, Tanga ni karibu sana hapa. Tuna uhitaji wa hii bandari. Sasa nyinyi kama sisi tuna uhitaji, tumekulipeni na hamdai. Naamini DG wamelipwa vizuri, lakini mnazembea kwenye kufanya kazi. Hii sio serikali ya kuzembea zembea. Hapo ambapo mmedelay, hiyo delay iwe mwisho hapa sasa. Sasa jipangeni kufanya kazi mchana na usiku. Nataka nimwelekeze mkandarasi ahakikishe anafanya kazi mchana na usiku, lakini pia aongeze manpower kwa maana ya leba na vifaa. Sina wasiwasi, najua kila kitu kitaenda vizuri. Skuli hii imalizike haraka iwezekanavyo. Nitafarijika ikifika mwezi wa Oktoba kama alivyosema, iwe imekamilika. Na hata ikitokea zile dharura nyingine, basi ziwe ndogo sana ili tuweze kuikamilisha. Tumetoka Konde kukagua skuli imejengwa na wakandarasi hawa hawa. Pale wamefanya vizuri, na hapa tunataka mfanye vizuri. Tusitegemee kusubiri extension. Kandarasi sasa hivi utaratibu wetu, ukizidisha siku ukiwa kwenye delay, unatulipa kila siku moja kwa mujibu wa mkataba wako.
Maono ya Mheshimiwa Rais ya kuifungua Pemba kiuchumi sasa yanakamilika. Na katika kuifungua Pemba kiuchumi, kwa sababu sisi visiwa hivi zaidi kwa uchumi wetu tunategemea utalii na biashara. Kilimo kinasaidia na viwanda vinaweza kusaidia, lakini biashara, na hiyo biashara ukiwa na viwanda ndio inakuwa zaidi, manake unanunua na kuuza. Lakini ukiweza kuyafanya hayo yote, lazima sasa uwe na viunganishi, viunganishi vya ndani, lakini viunganishi vya nchi yako na nchi jirani na dunia. Sasa Mheshimiwa Rais anafanya hayo. Micheweni hapa tunajenga bandari, lakini Micheweni hapa tunajenga barabara zitakazounganisha, sababu ukiwa na bandari huna barabara, utasafirishaje mizigo yako? Ukijenga bandari hapa sasa unafungua biashara na Mombasa, utakuwa na kwenda na kurudi kirahisi, biashara inakuwa. Lakini ikishafika hapa bandarini, uitoe hapa uipeleke Chake, uipeleke mkoani, barabara zinajengwa. Na kwa hapa Pemba, naomba hili niliseme kwa sababu wenzetu huko wao wanadhani tunafanya utani. Mheshimiwa Rais hafanyi utani katika jambo hili. Unguja na Pemba tuna barabara za vijijini kilomita 275.9. Hapa Pemba peke yake katika barabara hizo za ndani na vijijini tuna kilomita 134.98.
Uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali unapongeza serikali inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutekeleza ahadi za ilani katika sekta ya elimu. Miradi yote iliyoahidiwa kwenye ilani ikiwemo hii, tulisema ndani ya miaka 5 ndio tutajenga hii miradi, lakini ndani ya mwaka huu mradi huu utakuwa umekamilika.
Tunaendelea na ujenzi vizuri, na hapo nyuma tulikuwa na shifti moja ya ujenzi, lakini kutokana na muda uliobaki siku kama 46 tumeona haitoshi. Tumeongeza shifti ya pili, kwa hiyo tunafanya kazi mchana na usiku ili kuweza catch up na kuweza kukamilisha kwa muda ambao umekusudiwa kwa tarehe 18 Septemba mwaka huu. Na sio hilo tu, pamoja na kuzingatia muda, lakini vile vile viwango vinavyotakiwa katika ujenzi ni jambo la msingi sana. Na sisi commitment yetu ni hiyo.
Tunatarajia tutakamilisha ndani ya muda huu inshallah.
Finish 77 kilometer from now to the December, but the total road in Pemba is 135 kilometer. And inshallah, asphalt will be done from September to up, and more than 40, 55 kilometer will be ready inshallah for asphalt, especially this road when we are focusing now.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.